Jina naitwa Dr. Emmanuel Malisa, ni mkuu wa kitengo cha ugani katika taasisi ya elimu ya kujiendeleza hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Leo tuna warsha ambayo inahusisha wajumbe wote wa kamati za ugani kutoka units mbalimbali hapa chuoni. Ukiangalia corporate strategic plan ya chuo, shabaha namba 5.11 inasema kwamba utakuwepo utaratibu wa uratibu wa shughuli za ugani chuoni na utaratibu huo utaimarishwa. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa kuzingatia target hiyo ya CSP, sisi tukaangalia uratibu unavyoendelea kwa sasa wa zile shughuli za ugani kutoka kwenye hizo units mbalimbali za chuo hiki. Tulipozichambua tukagundua kwamba kuna mapungufu. Na mapungufu hayo, la kwanza ni kwamba kuna ucheleweshwaji wa ripoti ambazo zinaandikwa na wale viungo wanaotoka kwenye hizo units. Sasa tumepima tukaona ni kama karibu 86% wanachelewesha ripoti zao. Lakini tatizo la pili, inaonekana kwamba kuna watu wengine ambao hawaleti ripoti kabisa. Kwa mfano, tulipoangalia hii kota iliyopita, 31% hawakuleta ripoti kabisa. Lakini kuna wengine ambao wanaleta ripoti ambazo sio kamilifu, wana underreport. Hao ni 50%. Lakini kuna wengine wanapata changamoto ya kuzitambua shughuli za ugani kwenye units zao. Hao ni 14%. Sasa kwa kuzingatia matatizo hayo manne, tukasema kuna haja ya kuwa na kitu tunaita innovative mechanism for coordinating outreach activities. Na hilo ndio lengo kuu la warsha hii, kwamba tuje na utaratibu ambao ni bunifu utakaotuwezesha kuratibu vizuri zile shughuli za ugani katika units mbalimbali hapa chuoni pamoja na ICE. Kwa hivyo hilo sasa likawa ndio lengo letu kuu. Malengo mahususi, kwanza tutafanya mafunzo mafupi kama lisali moja hivi, kwamba kwani ugani ni nini au outreach maana yake ni nini. Tukishakubaliana, tukajadiliana, tukaelewana, tutaenda kwenye kutambua tatizo. Ni tatizo gani ambalo lipo katika mfumo ambao utaratibu ambao tunao sasa unaopelekea hizo changamoto nilizozitaja. Lakini vile vile tutaangalia suluhisho la changamoto hizo ni nini. Kama matatizo yapo, suluhisho ni nini. Na mwisho kabisa tutaandaa kama framework au utaratibu wa kukabiliana na changamoto hizo. Huo utaratibu ndio utatumika sasa kuanzia sasa kuendelea mbele katika kuratibu shughuli za ugani hapa chuoni. Kwa maana hiyo basi tumewaita wale tunawaita outreach, University Wide Outreach Committee members wote kutoka kwenye units zote chuo hiki, na bahati nzuri wamefika wote. Kwa hiyo tuna wajumbe 20 hapo ndani wapo kwa ajili ya kushiriki katika warsha hii, na tayari imeshaanza. Tuko na mwezeshaji wetu mkuu Dr. Wambali, na bahati nzuri zoezi ni shirikishi, kwa hiyo kila mmoja ana nafasi ya kuweka utaalamu wake na kufika mahali tukakubaliana. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya warsha hii ya leo, na hayo ndio malengo, na tunatarajia ifikapo kwenye saa 9:30 hivi leo tutakuwa tumekamilisha na tutakuwa tumepata sasa hiyo tunayoita innovative mechanism for coordinating outreach activities.
Naitwa Jabir Jabir, ni msimamizi wa idara ya maarifa na rejea katika Maktaba ya Taifa ya Kilimo ya Sokoine.
Na ambapo kwenye idara hii tuna kitengo tunachokiita Mkulima Collection ama ghala la machapisho kwa ajili ya mkulima. Kushiriki kwangu kwenye warsha hii imenisaidia zaidi kutanua ule uwezo wa kuona tunasaidiaje jamii, kwa sababu kazi za ugani ni kazi za kusaidia jamii. Sasa sisi ambao tuko ndani ya maktaba ambako tunakusanya taarifa mbalimbali na kwa kupitia mkulima tunaona ule umuhimu wa kuongeza machapisho kwenye hii maktaba na iweze kufikia ile jamii ambayo wanahitaji taarifa mbalimbali za kilimo ili kuinua na kustawisha uzalishaji, lakini pia kuinua maisha yao watu hawa ambao wako vijijini na wako wanahitaji hizi taarifa.
Ninaitwa Dr. Yasinta Nzogela, ni mhadhiri toka idara ya mimea na vipando ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya ugani katika ndaki ya kilimo. Katika warsha hii ambayo nimehudhuria, lengo kuu ilikuwa ni kujifunza namna bora ya kuweza kuhuisha huduma za ugani katika ndaki ya kilimo. Na mimi kama mwenyekiti nimepata mengi ambayo yataniwezesha kwenda kwa watendaji ambao wako katika idara mbalimbali zilizo chini ya ndaki ya kilimo. Na moja ya kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba kuna shughuli nyingine ambazo zilikuwa zinafanywa kwenye idara, kwenye tafiti, lakini hatuzielewi kama nazo ni shughuli za kiugani. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nimejifunza kikubwa sana kwenye warsha ya leo ni kwamba tunafanya shughuli nyingi sana za kiugani ambazo zinagusa jamii moja kwa moja, lakini kwa namna moja ama nyingine kuzipambanua na kuweza taarifa zake kuzifikisha kwenye ngazi zinazohusika inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo leo nimetoka na hilo kubwa kwamba nitaenda kuwaelimisha watendaji wangu kwenye idara ni shughuli gani hasa ambazo ni za kiugani ambazo zinaweza zikatuletea matokeo mazuri, lakini pia kuziainisha vizuri na kuweza kufikisha taarifa zake mahali panapohusika. Kwa hiyo warsha ya leo imenisaidia sana na naona tutapiga hatua katika kuboresha taarifa muhimu ambazo zinahitajika kwenye hatua mbalimbali za kiutawala wa chuo, lakini pia kuweza kusambaza huduma za kigani kwa wepesi zaidi na kwa weledi zaidi kwenye jamii ambayo inatuzunguka na hasa jamii yetu ya Kitanzania.